Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui. Mimi hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi? God.
Hadi jana.
Wakati hiyo yote.
Hadi saa hii.
Si umesema jana ulikula hiyo 40 million lini?
Ah, ilikuwa nini? After ni two, niko na miaka 2.
Vile naona amekuwa open up.
Alikwambia ako pregnant for Eh?
3 months. Na akaniambia nigojee.
Lakini hukumwambia mambo ya TX.
Sikumwambia mambo ya
Umemwambia hapo simu, kwa simu message.
Sam, iko hivi. Seems like Karanja for now, si ndio kitu nasema? Karanja kuna clients wengi. So ni kama first come first serve, ama ni ule ameongeza pesa. Juu pengine huyo naona na hiyo namba ya 15 ni kama pia Karanja naye anamtafutia mtoto wake soko hiyo ya 3 months.
Karanja.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Sasa tunaendelea na uchunguzi. Yeah. Na tumekuita hapa ndio skill evidence tumepata.
Okay.
Sasa Madam Rahab, naomba nikuulize swali.
Yes. Niulize ofisa.
Uko na namba ngapi?
Mimi niko na namba 2, Safaricom na Airtel.
Hauna namba ingine unaficha?
Hakuna namba ingine ninaficha.
Na unaweza kuwa unajua hii namba ya 07 na 15.
Mimi sijui mambo ya namba kama hiyo. Namba yangu ni 0724.
Okay.
Na hiyo ingine ni Airtel.
Na wewe Karanja, hii namba ya 0715 ni nani? Uliongea naye. Unajua nini sawa? Hiyo namba iko mteja na tunajaribu juu chini kutrack hiyo namba na nika namba ingine
Inaleta jina yake?
Ah, haileti jina yake.
Haileti jina yangu hata mkiweza hata
Kulingana na unajua alikuwa naona kulingana na ile biashara pengine mlifanya na Karanja. Unajua they can do anything. Sio wanaweza hata tafuta namba ya nini ID ya mtu wa register nayo line. Lakini that line ina complicate kidogo. Hiyo namba ni gani Karanja?
Mimi hiyo namba 0715 hata mkiangalia muangalilie wapi hiyo namba. Mimi hata mimi hiyo namba mimi sijui.
Hujui aje na ni mtu alikwambia.
Na ilikuwa kwa simu yako
Na kwanza aliambiwa vizuri na kupaya TX.
Eh? Ah, hiyo namba hata mkiangalia, hata mkiangalia hiyo namba mimi sijui.
Mbona unadanganya? Si tuliona hiyo message.
Mimi yangu,
Tuliona hiyo namba kwa simu yake. Sijui mlikuwa mnachat na yeye.
Unaona bibi yangu, mtoto wetu ni kukufa alikufa.
Acha hiyo story. Acha kuongea.
Kipo swali, hiyo namba.
Wewe.
Hiyo namba ni ya nani? Si ungesema hii kesi isha haraka.
Hiyo ni namba hata mimi sijui.
Mimi hata hiyo 0715 mkitumia hata M-Pesa mtaona haitatoa jina yangu, sio yangu.
Acha
Sasa Karanja.
Kwa hivyo Karanja anajua ni ya nani.
Unafanya hii kesi ngumu. Na ni wewe ndio unaumia.
Unaona hiyo namba?
Karanja. Si niliona hiyo namba. Si ilikuwa kwa simu yako?
Hiyo namba nilikwambia hiyo namba hata hiyo namba labda sijui wewe ulitoa wapi hiyo namba.
Nilitoa wapi na ilikuwa kwa simu yako?
Hiyo namba si simu yangu unajuanga hata wewe hata password zote unazijua.
Madam Joyce.
Na mbona hiyo simu ulikuwa umeificha? Juu sikuwa natumia hiyo simu.
Unaona nini Madam Joyce? Huyu bwanako
Na messages basi zilitoka wapi kama ziko?
Huyu bwanako unajua bado anashikilia mtoto alikufa.
Huyu ofisa huyu. Sitaki kuongea
Sasa ilibidi tumeomba kotini siku kadhaa tuendelee na uchunguzi.
Mi nataka mtoto wangu. Hata sitaki kuongea kitu, nataka mtoto wangu tu.
Mtoto wangu ni kukufa alikufa.
Kama alikufa, hata mimi nilikuwa nimeamini for 2 years.
Na amekataa jamusia ya tija nini Madam Rahab. Na unajua hakuna link kwa simu yake, hakuna vile waliongea naye mambo ya mtoto.
Lakini kwa Karanja kuna hii simu yenye tulipata 0715 walikuwa wanaongea mambo ya kuuza venye aliuza mtoto wangu.
Mimi kuna swali moja nataka kuuliza ofisa.
Yes.
What a coincidence. Wewe mtoto wako alikufa lini? Ulimpata lini?
Ilikuwa September 15, 2023.
2023.
Yeah.
Na Madam Rahab, mtoto uliuziwa mtoto.
Yes.
Hiyo namba 2. Tarehe gani?
Mimi Karanja aliniuzia mtoto tarehe 15 September 2023.
Karanja.
Ngoja, mama, ni Karanja huyu.
Aliniletea huyo mtoto.
Ni huyu.
Ni huyu. Ni huyu.
Naona kwa simu ya mama tuliongea, hakuna ile mambo anaongea mambo ya mtoto. Lakini sasa nataka yeye confirm kama ni ule Karanja tulimuona.
Hata yule mama anafaa afanye uchunguzi.
Na ni mama.
Juu unaona
Tunamchunguza, naona si wote tukiwa huku. Unachunguzwa hata hiyo simu yako tunamchunguza ya Karanja na ya Madam Rahab.
siku zinafanana, siku yenye nilipata mtoto na akakufa inafanana siku yenye aliuziwa mtoto. Na mwenye aliuza mtoto ni Karanja.
Mi bibi yangu acha nikuambie, hiyo siku mtoto wangu alikufa 15 2023.
Na Karanja nilipata tu message. Hey, kwanza usiongelele huyu mtoto wewe.
Mtoto, unajua mtoto anaweza uziwa na mtoto nini, anaweza uziwa.
Abu ambia huyu mtu anyamaze.
Unajua hiyo siku si wewe ulizaa nini mtoto peke yako
Aya. Aya.
Sasa Karanja unaweza kuongea vibaya.
kwa hiyo hospitali.
Wewe unaongeaje ni kama hata wewe ulizaa?
Hata ana uchungu.
Ah, nasema
Uko na uchungu ya uzazi.
Hey.
hapana, mtoto wetu ni kukufa alikufa.
Mtoto ni yeye aliniuzia.
Hata mimi nilikuwa nimeamini na nilijua tu kwa message.
Mtoto ni yeye aliniuzia. Mtoto ni yeye aliniuzia.
Yeah.
Na nilikwambia mama mtoto amefanya nini?
Bibi yangu acha
Meaga.
Ameaga.
nikuambie.
Ati mimi nimekufa.
Acha nikuambie.
Ameaga.
Mtoto wetu ni kukufa alikufa.
Mimi nimekufa.
Mtoto ni yeye alikufa. Nasema huyu bibi, huyu hata
Na huyu mtoto na huyu mtoto mwenye uliuza alikuwa wa nani kama mimi nimekufa?
huyu hata sijui aliuziwa mtoto na nani. But mtoto wetu ni kukufa alikufa.
Ni wewe uliniuzia mtoto.
Kwani ni mwenda wazimu
Ni wewe uliniuzia mtoto.
Ulimuuzia mtoto kama umetoa wapi?
Wewe ndiye uliniuzia mtoto.
Hiyo hospitali labda aliuziwa huko.
Na wewe Karanja utaona kama hii mambo unawekelewa, eh?
Juu unajua wanawake wa labda hiyo siku walizaa wanawake wengi sana.
Na mulihusiana na huyo daktari.
Unajua Karanja, unaona kama hii mambo unawekelewa sana. Madam Rahab na bibi wako wako wanajuana.
Hatujuani.
The same date?
Alikuwa kijana ama msichana?
Msichana.
Alikuwa kijana ama msichana?
Wako msichana.
Msichana.
What a coincidence, the same date, the same date,
Imagine.
Yes.
the same year.
Karanja, hebu ongea ukweli.
Unaona hiyo siku nasema avande, avande,
Karanja unaona kama
Hebu ongea ukweli.
avande, avande.
Sema ukweli, sema
unaona nini Sam? Huyu anaona kama
Ninasema
ukweli.
alicheza vizuri.
ukweli hapa avande.
Hebu ongea ukweli.
Huyu anaona kama alicheza vizuri kwa simu hakuna hiyo mambo ya transaction na nini, lakini wacha nikwambie.
Ongea ukweli.
Eh? Kuna ya serikali mirefu.
Avande. Hiyo siku hiyo hospitali na labda ina nini watoto. Na hiyo siku hiyo tarehe 15 2023
The same hospital, same date, gender ni hiyo, girl. Na sasa huyu mtoto ulimshika, ulimtoa wapi?
Mtoto alizikiwa kwa hospitali.
Alikuwa wa nani?
Eh?
Ni wa nani?
Alikuwa wa nani?
Alikuwa wetu.
Alikuwa wetu, na kwa message unasema ni uliuza mtoto wetu hiyo siku. Alikuwa wetu.
Huyu ni yeye, mimi mtoto sijui aliuziwa, labda aliuziwa huko kwa hiyo
Hey.
Una sasa unataka kusema na kuwekelea?
hospitali.
Na kuwekelea aje?
Unaniwekelea avande, avande. Huyu mama hata hajui. Huyu kwanza huyu mama.
Mama, unajua mimi nataka mtoto wangu.
Hii hata kwa shule zile siku tulikuwa tunasoma.
Mimi sasa mtoto niko na yeye na niliuziwa.
Nasema huyu avande.
Mkitaka mtoto wenu munirudishie pesa yangu.
Ile tukiwa high school. Tukiwa high.
Oh, mimi ndio nilikupea pesa.
Ehe. Mkiwa high school
Munirudishie pesa yangu kama
Mimi
mlianza hii biashara mkiwa high school?
mnataka mtoto wenu.
Mliiba mtoto mkiwa high school ama
ndio nilipea pesa.
Hapana.
Hebu kidogo kuna point hapa. Mkiwa high school mlianza hiyo biashara?
Hapana, huyu kwanza huyu alikuwa ananitaka.
Ndio inaanza kuleta mambo ya kutaka na we are on a serious case here.
Nakutaka aje? Hebu jiangalie.
Sasa ndio inaanza tena kwenda mambo ingine.
Huyu ni ndivyo.
Break.
Sasa ameanza mambo ya mtoto sasa.
Sasa anaingiza mambo ya mapenzi hapa ya nini?
Ulikuwa unanitaka, ulikuwa unanitaka.
Na kutakia nini?
Mimi mambo na mapenzi yenu sitaki kujua.
Nikakukataa.
Mimi nataka mtoto wangu.
ulikuwa unamtaka akakukataa?
Ni alikuwa anataka mimi nikamkataa.
Ndio ulimkataa ama ni yeye alikukataa?
Mkiwa high school.
Mimi nilikuwa nakukata, ulikuwa unanikataa. Hebu jiangalie hata saa hii.
Yenyewe mmetoka mbali kama ni mambo ni hivyo sasa.
Hey.
Sasa anaingiza mambo ya mapenzi hapa.
Sasa mkaleta urafiki wenyu, mkaleta mchezo wenu kwa hii mambo iko serious hadi mkaanza biashara ya kuuza
Mbona anaingiza mambo ya mapenzi hapa?
Ya kutakana.
watoto. Eh?
Mbona anaingiza mambo ya mapenzi?
Mleta mambo ya kutakana nini nini sasa hii mnaleta kwa mambo ya nini watoto.
So ulikuwa unamtaka?
We are on a serious case here.
Mimi sasa namtakia nini?
Si anasema
Mimi nikamkataa.
Oh, huwezi mtaka.
Nikamkataa.
Na mbona ulichukua watoto wake?
Siwezi mtaka.
Na mbona ulichukua watoto wake?
Hiyo ilikuwa biashara.
Biashara gani?
Ilikuwa biashara.
Hebu nipe mtoto wangu wewe.
Hebu ambia bwana yako akupatie.
Afisa, hebu mwambie nipe mtoto wangu.
Hebu ambia bwana yako akupatie.
Mimi mtoto wangu, my dear.
Karanja, kwanza unaniita my dear, my dear kitu gani?
Mtoto wetu ni kukufa alikufa.
Mimi si your dear.
Karanja.
Eh?
Since wekwe ndani hujajiuliza mbona hata bibi yako hajakutembelea?
Wewe mimi ni Joyce, unasikia? Unasikia? Usiniite tena my dear.
Unajua ni kama amekuchukia.
Nikukasirika amekasirika.
Hata hajai kuletea uji.
Mbona hata hauna aibu unaniuzia mtoto wako?
Mimi hata si hata akufia kwa jela.
Si mbona huku niambia mtoto ni wako unaniuzia?
Muuaji, unaweza pelekea muuaji uji. Na ofisa unaniuliza huyu muuaji.
Sasa Madam Joyce, unaona for now hatuwezi thibitisha ule alisema aliuziwa mtoto, si ndio?
Hapana.
Hiyo tarehe na ni mtoto ni msichana. Sasa unajua hatuna thibitisho kama huyo mtoto ni wako.
Unajua nini?
Hatuwezi thibitisha kama huyu mtoto aliuziwa yule mama ni wako.
Kama si wangu ama ni wangu. Unajua kuna ile njia rahisi.
Kitu tunajua hapa ni moja. Huyu tunajua huyu kulingana na ile messages alikuwa anaongea kwa simu. Ako kwa biashara za kuuza mtoto.
Mtoto.
Kwa ile namba, hiyo namba yenye haipatikani, si ndio? So and then the same same number waliongea mambo ya mtoto kufanya nini?
Kukufa. Kuuza.
Kuuza, si ndio? Ndio apaiwe huyu mwingine, ndio apaiwe TX. So hatuwezi jua kama Karanja ana deal na biashara mingi na watu wako na clients wengi, so pengine Madam Ram is one of the clients, eh?
Biashara ya kuuza watoto wangu.
Na hiyo 0715 walikuwa wanasema iko US.
Ako US.
Iko nje ya country.
Eh.
Now niko na swali.
Ako nje ya country na huyu mama anasema alinunua mtoto the same day.
Unajua vile hiyo namba inaweza fanya kazi, Sam? Unajua ukienda sahi ng'ambo na namba yako, eh? Unajua namba yako yani WhatsApp ndio inafanya. Lakini namba ukipiga yes ingia. WhatsApp ndio inafanya.
Ndivyo aliniambia tuongeage kwa WhatsApp.
Na ni kama huyo mama ni kama amejua kuna kitu inaendelea juu. Hiyo namba hata ukijaribu kupiga WhatsApp haifanyi.
Ingi.
Haingii.
Wewe ulimnunulia Prado TX? Ulikuwa umemwambilia Prado TX akikupea mtoto, akikuzia?
Namba yenye ilimpromise ni gani? Ni yangu ama ni mimi sijampromise?
Ulimpromise kitu? Namba ni ya 0715, si yako, yes, lakini you know, watu wa biashara vile mko na biashara mnaweza
Wanakuwa na manamba mingi.
Sijampromise.
Hujampromise?
Sijampromise.
Oh, Karanja.
Sam.
That ile 2 million yenye ulikuwa nayo ulitoa wapi?
Nikuulize Karanja.
Nini?
Yenye tumeona kwa message ulitoa wapi?
Hii ni pesa nilikula bed.
Hii biashara yako iko na license?
Kwanza usiongee mambo. Nilikuuliza unajua kubeti wewe?
Eh.
Hii biashara yako nasema hii yako hii ya kuuza watoto iko na license?
Mimi sijaiuza mtoto.
Hakuna biashara kama hiyo inafaa kuwa na license hadi. That's illegal.
Ndio nashindwa hii ni anaita biashara.
Hiyo ni child trafficking.
Eh? Kabisa.
Mimi hata sijaiuza mtoto. Mambo ya hata ya mtoto, labda niulize mambo ya hardware na mambo ingine ya
Uliniuzia Karanja, sema ukweli.
mimi hakuna kuzia.
Uliniuzia. Uliniuzia. Ofisa aliniuzia.
Nimekwambia hata huyu alikuwa ananitaka tukiwa secondary. Sasa
Madam Rahab, eh?
Yes.
Yes, unasema alikuuzia, si ndio?
Aliniuzia.
So kitu tunakosa ni moja. Transaction. Eh? Tunakosa hiyo evidence.
Alisema nimpatie cash.
Hebu Karanja elezee, we watoto wenye ulinunua, hebu chunguza walitoka kwa nani, because here even DNA is needed.
Karanja. Karanja, unajua utatusaidia kutuambia watoto uliwatoa kwa kina nani? Pengine wazazi wao wanatafuta watoto.
Mimi hata mkichunguza, mimi
Kwanza una mpaka anadanganya nimekufa. Huyu.
hata mkichunguza hii namba mnasema 0715.
Na unajua unauza mtoto kama yani one day old.
Eh?
Unajua mtoto kutafutwa ni sura kuna kutafutwa ni ngumu.
Hii namba hata mnasema, si mungeichunguza muangalie, eh? Mimi hata hiyo namba hata sijui.
Sasa mbona unatupatia kazi eti tuchunguze tufanye nini?
Hata mimi sijui hiyo namba.
Na ni wewe mwenyewe unaweza ongea mambo hii mambo iisha haraka.
Hiyo namba hata mimi sijui.
Eh?
Hiyo namba hata mimi sijui.
Huijui?
Sijui.
Wewe
Wewe unasema hukuuza mtoto, si ndio?
Huijui? Hiyo simu ilikuwa ya nani?
Sijauza hata mtoto.
Hukuuza mtoto kwake, hukumuzia.
Ofisa,
Eh.
Aliniuzia
ofisa, hebu muulize kama hajui hiyo simu ilikuwa ya nani?
Haya, it's simple.
hiyo 0715.
Ilikuwa ya nani?
si ndio nasema hata ajui eti nini?
Mimi sijui.
Hiyo 15 imetoka wapi?
Na si simu ni yako? Hapana, hata achana na namba. Simu ni ya nani?
Wewe ni wewe ujijua mahali hizo namba.
Simu ni yake.
We, namba ilikuwa ya nani?
Hizo namba sijui. Simu yangu tuna share na wewe.
I think officer,
Na sasa hii simu juu ulikuwa umeficha. Mbona ulikuwa unaificha? Hii sigari huwa natumia.
I have a solution. I have a solution. Na niko na on it, niko na swali pia nataka kuuliza officer. I know this is a very complicated case that we are dealing with.
Exactly.
Ningependa kuuliza Madam Rahab.
Yes.
Wewe ulijua the origin of the children, mahali walitoka?
Sikujua mahali.
Ulijua wazazi wao?
Sikujua.
Hukujua.
Sikujua.
Haya. Leo hii watoto wako wapi?
Wako US. Wako na sister yangu.
So it's this way, eh?
Because I thought it's good for us to do DNA. Lakini kama wako US,
DNA.
Na utapata wametengeneza citizenship ya US. Unajua hata ni kurudisha watoto ni nahitaji mambo ya diplomacy.
ni kazi hiyo. Are they US citizens ama ni wa citizens wa Kenya?
Na watoto wanafanya nini US na ulikuwa unataka watoto?
Wako na sister yangu,
Wako na sister yako na wewe ndio unanunua.
Mbona tena peane huko? Uliwauza?
A very good question. Unataka watoto alafu unawapeana US. Wafanye nini huko?
Ulikuwa unataka watoto, si ndio? Your loneliness. And then kidogo unapeana watoto tena US. Are you into business?
Wako na sister yangu wanaendanga alafu wanakuja.
Ni biashara.
Si biashara.
Si biashara.
So sister yako uliwauzia pesa ngapi?
Si kumuuzia mtoto.
Ofisa. Ofisa.
Kuna Sam, unajua nini?
Unajua saa hii
Kuna kitu naona hapa, kuna mchezo. Huyu mama alikuwa anataka watoto. And then watoto asiampata, sisi huyu amefanya kazi yenye amepewa.
Akapata. Yes.
And then hao watoto all of a sudden akawapeleka US.
Akawapeleka US.
Yaani unakaa tena bila mtoto. Sio ni kama amewekwa huko kama ni mahali natafuta biashara soko ipatikane.
Ofisa, hebu acha niulize swali.
Aha.
Ofisa, hebu niulize swali.
And nashuku hao watoto wako US.
Ma'am,
Yes.
Kuna kitu mama pia naye anaficha.
kuna pahali mko na deal na Karanja ati nikipata mtoto mwingine utanunua huyo mtoto?
Jibu swali umeulizwa. Kuna mahali mko na deal na Karanja, akipata mtoto akuorganizie ununue.
Kunayo.
Oh, na unasema si yeye. Hiyo namba ya 0715 ya nani?
Karanja.
Hiyo namba si yangu.
Ndio najaribu kuangalia namba vizuri.
Hey, ofisa, hebu chukua hizo simu.
You know what, eh? Matamera eh?
Na unaona venye mnanizungusha? Ofisa, unaona mnanizungusha?
And the funny thing,
Hatukuzungu, by the way hatukuzungushi.
Unaona mnanizungusha?
wacha nikwambie,
Unaona venye mnanizungusha?
Wacha we dig.
tunajaribu, tumeng'ang'ana.
Let me tell you something, eh?
Umeng'ang'ana. Huyu mwanamke anajuaje niko pregnant wa 3 months?
Unajua
Karanja.
si ni huyu ndo anapeana
Anajua aje?
Mimi ni Karanja aliniambia bibi yake
information.
Oh, na anasema hana na.
ako pregnant for 3 months.
Unajua mama vile naona amekuwa open up, eh.
Hebu ngoja, alikwambia ako pregnant for?
3 months.
Eh?
Na akaniambia nigojee.
Oh.
Lakini hukumwambia mambo ya TX. Sasa
Sikumwambia mambo ya
Umemwambia hapo kwa simu message nimeona.
Sam, iko hivi. Seems like Karanja for now, si ndio kitu nasema? Karanja kuna clients wengi. So ni kama first come first serve, ama ni ule ameongeza pesa. Juu pengine huyo unaona hiyo namba ya 15 ni kama pia Karanja naye anamtafutia mtoto wake soko huyo ya 3 months and then kidogo tena anamtafutia soko kwa huyu mama.
Karanja, nani huyo mnaongea naye? Karanja ni wewe naita. Nani huyo mnaongea na yeye?
Mimi hakuna mtoto anauzia mtoto.
Or hiyo namba ya 0715 eh, ni Madam
Mtoto wetu ni kukufa alikufa.
Na huyu mwingine unanipromise.
Rap anajua.
Ni kukufa eh.
Mimi hata siku mimi niwacha nikwambie.
Na Madam Rap, let me ask you something, eh.
Si ulinipromise hata huyu mwingine ukaniambia bibi yako ako na mimba ya 3 months.
Eh, alikuuliza.
Na ukaniambia hata yeye utaorganize.
Hao watoto mahali wako huwa mnaongeanga nao saa zingine?
Huyu sinamwambia huyu ni muuaji huyu. Huyu ni muuaji huyu. Huyu. Sinawaambia huyu ni muuaji huyu.
Tunaongea.
Huyu.
So ni kama hapo mbele utatusaidia na namba ya sister yako.
Huyo mwenye ako hiyo US.
Huyo mwenye ako US, and then we confirm the number kama ni ya 0715.
Karanja, mimi nataka mtoto wangu, unasikia? Karanja, unasikia nataka mtoto wangu?
Mtoto alikufa.
Wewe angalia huku.
Mtoto alikufa.
Na Karanja,
Hajakufa.
Mtoto alikufa.
acha nikwambie, eh? Hii umetuzungusha sana. Hii kesi yote ndio umezungukiwa hivi. Wewe ni wa maana kwa hii kesi sana, Karanja. Na usione kama sasa wewe umekuwa, eh? Wewe ni superhero.
Officer, mimi niko na solution about this case. Hatutashinda hapa tukiongelea the same thing.
By the way, tuko na kazi kubwa.
The doctor that was on duty on that day.
Yes.
Exactly.
Ulisema ni doctor nani?
Na kuna namba ya huyo daktari mwenye
Ulisema nani?
Virginia.
Oh, kwa hivyo ako mpaka na namba.
ako namba ya Dr. Virginia.
Wewe hata unamjua?
By the way, I have the number already.
Oh, ni yule daktari mwenye niliitanga aka break news.
Wewe unajua huyo Dr. Virginia? Ngoja,
Teacher
Najua jina.
ngoja, ngoja, ngoja.
anaitwa Dr. Virginia.
Amemsema ni Dr. Virginia. So, Dr. Virginia, watoto walipitaje hadi wewe ukajua unajua Dr. Virginia?
Dr. Virginia.
Mimi ni Karanja alinielezea mambo ya daktari.
Yeah.
Daktari anaitwa Virginia na Karanja
Wow.
I have the number.
akaniambia wako pamoja na daktari.
Afadhali tukesi mpaka jioni hapa na tujue ukweli wote.
Na ukweli julikane, si ndio?
Mi nataka haki.
So
Mimi nataka haki. Na nataka mtoto wangu, ofisa.
Karanja, ile maswali naulizwa huku ujibu. Nimechukua namba. Ndio.
Hey.
Shinda hapo mmetuzungusha, mmetuzungusha, mmetuzungusha.
Na mwana wako wewe. Leta mtoto wangu.
Na mimi sitaki vita tafadhali.
Leta mtoto wangu wewe.
Sitaki vita.
Mimi hata sipigani na muuaji. Huyu ni muuaji, siwezi ongea naye. Mimi naongea naye tukiongea nini? Mimi nataka mtoto wangu. Mimi nataka mtoto wangu. Sitaki kitu kingine. Sitaki kitu kingine, nataka mtoto wangu.
Yes, hello.
Amenizungusha miaka 2 vizuri akiniambia ati mtoto alikufa. Kwa hivyo mtoto wako amekufa.
Hello.
Hey.
Naongea na Dr. Virginia.
Sio Dr. Virginia ongeleshwa kama hata nani.
Yes, habari yako? Ya, naitwa Langat. Ya, unaweza chukua muda wako kidogo tuongee na dakika 2 tu.
Mama mtu ache pressure mingi.
Tuache pressure. Ofisa, tuache pressure. Nakuuliza, wewe unajua uchungu ya mtoto?
Unajua chenye nilipitia kuhusu huyo mtoto?
Unajua tuwezi fanya kazi
Kuna shida, kuna inquiry nilikuwa nataka I wanted to make an inquiry, eh?
Miezi 9 nimebeba mtoto kwa mimba.
naomba utulie. Wacha tulia
Miezi 9, alafu mtu
Yeah,
tukusaidie.
anachukua mtoto ananiuzia.
actually I'm a police officer. I'm a OCS Langat.
Unanisaidia nini? Mimi nataka haki. Mimi nataka kama nimeona mtoto wangu hapa, hii ingekuwa sawa.
Yes.
Ningetulia.
Ah, namba ya daktari inapatikana kila mahali.
Nimekaa miaka 2 nikijua mtoto wangu alikufa.
Wacha daktari atujibu.
Hey, hiyo daktari
Yeah. I know you are busy, eh? I know you are busy right now, lakini there is something urgent,
Na wewe
utaua.
eh?
ukimwangalia kwa face unamjua daktari mwenyewe?
Eh, namjua vizuri. Junior alikuja kubreak hizo news.
Hapana, si police station. Yeah, tuko mahali fulani and then tunataka usaidizi wako. That's why a close friend of yours amenipia hii namba, ni rafiki na kutrust sana. Na usingeweza kumpigia daktari mwingine juu anakuaminia.
Mtu anaenda kulea watoto wa wenyewe hapa, anajifanya hapa ati ni watoto anapeana kuuza ni watoto wa wenyewe.
Si unajua mtu kama anafanya kazi nzuri,
Wewe usiniite mama,
Mama, wacha kuniongelesha vibaya.
ya mtu ukifanya kazi nzuri
unaniita mama kitu gani?
Bwana, uliza bwana yako.
una nini,
Bwana yako ndiye aliniuzia.
Mbona unalea?
Hakuniambia ni mtoto wake.
watu wana appreciate na they recommend.
Kwanza wewe ulidanganya ati nimekufa.
Hakuniambia ni mtoto wake. Kwa hivyo uliza bwana yako.
Yeah, someone ame recommend niongee na wewe
Mtoto ni
Oh, alikuwa amekufa. Swali ni huyu mwenye uliuza alikuwa wa nani?
where unaweza kuwa wa usaidizi.
mimi hakuna mtoto niliuza.
Okay.
Unasikia bado anahepa story.
Yeah, ulikuwa na shift.
Unamsikia?
Mimi nimewambia mnyamaze, officers wa solve kesi.
So naelewa sasa hivi nalala.
Si kushinda he he he,
Hey.
Lakini
hatutasaidia chochote.
Mimi siwezi nyamaza kama sijaona mtoto wangu.
yeah, nilikuwa nataka nikupinie location kuje mahali fulani.
Siwezi nyamaza. Siwezi nyamaza.
Yeah, ni mahali public actually. Yes, you can confirm the number. I'm 2CS.
Siwezi nyamaza.
Yeah, nataka nikupinie location
Ofisa, wewe unajua chukua
Karanja na daktari akikuja aseme uliuza,
and then yeah, I can book you an Uber.
utasema aje?
Wacha maneno ijiweke.
Yeah, kitu nitachukua tu yako ni muda kidogo, pengine 10 to 15 minutes.
Wacha maneno ijiweke tu venye inafaa.
Yeah, ni usaidizi tunataka kwako kabisa.
huyu anijui. Tumekaa naye miaka ngapi?
Najua una tools za kazi, lakini saa zingine just a consultation.
Tumekaa naye miaka ngapi? Unaona mwanaume kunyata mpaka hawezi ongea.
Yeah, see your services ni plus consultation.
Tumekaa naye miaka ngapi?
You offer consultation and whatever.
Wacha.
Usipigane na yeye, usimpige.
Yeah, so for now we just need a consultation, something very interesting.
Hata simpigi. Mbona amenidanganya hizo siku zote? Mbona amenidanganya hizo siku zote?
Nimekwambia utulie tu solve.
Yes.
Oh, nitulie kitu gani? Nitulie kitu gani? Nataka mtoto wangu.
Okay. So
Kama ungekuwa umenipea mtoto wangu, mimi ningekuwa sawa.
you share your location and then no, for your safety, eh? Juu najua unashuku,
Jua ile uchungu napitia saa hii na huyu mtoto wa 3 months.
just book an Uber.
Tena nikimzaa tena namchukua na muuza.
Yeah, chukua Uber mwenyewe and then kuje nakupinia location.
Surely hapana. Lakini na unaniambia ati ninyamaze. Nanyamaza.
Yeah, don't take time please. Thank you very much. I'll appreciate. Thank you. See you in a few. Thank you.
Oh, umepigia?
Yes.
Umesema nini?
Nimeongea na Dr. Virginia, ako kwa njiani anakuja.
Eh, wacha akuje. Wacha akuje.
Mwambie achukue Uber kuja haraka.
Wacha akuje. Hiyo maneno atasema vizuri.
Yeah.
So Karanja, sisi mbali.
Si mbali. Ako job leo?
Hapana, alikuwa night shift.
Oh.
Alikuwa night shift, so hata alikuwa na complain ati analala, nikamwambia hapana, itachukua muda wako.
Okay.
Kweli she is a nice lady, nimesikia na cooperate vizuri. Alikuwa anauliza maswali like kuna shida nini nini. Nikamwambia tu ni consultation nataka kidogo ukuje.
Oh. Jua most of the time wakipigiwa na ofisa.
Ameuliza kuna shida ni station, nikamwambia hapana, si station. Cha mtu akiambiwa kama ni station ana hesitate kidogo.
Yeah.
So takuwa hapa anytime and then kama from there tajua ile mkondo kesi imechukua.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.